Viongozi waliokuwa katika meza kuu hapa, tunaye makamu wa rais wa klabu ya Yanga kaka yetu ndugu yetu Arafat Haji. Tunao pia uongozi wa Wasafi Jogging, tunao viongozi wa makundi mbalimbali ya jogging, lakini pia tuna mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Kilimo. Kama mnavyoona mabango haya ya mama Mheshimiwa Rais na ujumbe maalum ambao unatoka Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo leo tumesheheni kweli kweli, na ukiangalia idadi ya watu waliohudhuria unaona kabisa kweli hii ni jogging ya fainali. Kwa hiyo binafsi niwashukuru sana. Tulianza pamoja siku za mwanzo kabisa, kuna ambao hawakuamini wakasema hii nguvu ya soda tu watakata, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanaona nyomi inaongezeka, afya za watu zinaimarika, na hiyo ndo maana ya klabu ya Yanga. Niliwaambia kwamba hii sio klabu ya football club, hii ni sports club. Na tulichokifanya leo hapo kiko ndani kabisa ya wanasema ile katiba yetu, hatujatoka nje. Yaani nataka tukiamua kuanzisha boxing pale bado inakuwa ni Young Africans Sports Club. Hata tukiamua tukusanye watoto wacheze makida makida, bado ni nini? Michezo. Siku si nyingi huko mbele tutakuja na kitu kingine kizuri kipya tu, kizuri kabisa. Yaani mpaka ifike wakati hapa Jangwani mtu akifika hapa anatembea kwa adabu. Akifika maeneo haya karibu hapa anasema ni pale nimepita kwa wana michezo. Ukimpora mtu unakimbizwa hapa mpaka Chalinze, watu wana wewe mdogo mdogo. Ukijifanya unajua unarukiwa, unapigwa za Bruce Lee na nini. Ukijifanya wewe mbabe unachezea la chemba. Itafika wakati huo. Kwa hiyo hii jogging tulioanzisha, niliwaambia watu haipoi, haiishi. Na hapo cheche moto utatapakaa nchi nzima. Basi baada ya kuwashukuru, nisichukue muda wenu mwingi, najua tumechoka na mmetuvumilia sana. Naomba nimkaribishe mkurugenzi kutoka Wizara ya Kilimo atuambie kwa uchache kabisa mabango haya ambayo tumeyabeba yana ujumbe gani, maana yake ni nini, na tujiandae kwa lipi. Karibu mkurugenzi. Asante, asante mkurugenzi. Mimi nimwambie jambo moja tu. Wanamichezo, si mko tayari? Kazungumza maneno mengi, nimeelewa na nimeyasikia, lakini moja nimeelewa zaidi kwamba anasema kuna fursa kwenye kilimo kule, wana fedha kwa ajili ya vijana. Vijana si ndio sisi? Kwa hiyo mimi nataka kumwambia kwamba sisi tutajipanga, tutakuja kama Yanga. Watuandalie fungu letu. Wewe mnasemaje wazee? Maana sisi hatutaniwi, yani hatuna dogo. Ukituanzishia tunaondoka nalo. Inakuwa ajenda ya taifa. Kwa hiyo kama kule zipo chache, ndio wana Yanga wasema tuko watengeeni za kwao. Nashukuru, nimkaribishe makamu wa rais wa klabu ya Yanga ndugu yetu Arafat Haji azungumze na sisi kidogo, atueleze maneno ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho, na baada ya hapo tuwaombe tutanyike kwenda katika shughuli zetu nyingine, tukienda kufua jezi zetu kwa wale wachache ambao ndio na hizi hizi ambazo tumekimbilia hapo. Kwa wale wachache nimesema tukazifue vizuri, lakini ushauri usianike nje. Yaani kama unafua bafuni, anika bafuni. Hata huyo mlinzi anataka kuibia. Yaani wewe kama ukianika nje, kaa pale na kiti chako unaiangalia namna hivi. Ikikauka unachukua unapeleka ndani, au vipi? Makamu, karibu sana.